Wakristo wa nchi zote watakusanyika,
Mbele yake Bwana Mwokozi,
mataifa yote yatakusanyika.
mbele yake Bwana Mwokozi.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu wetu sana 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 sana. Tuna moyo wa shukrani sana kabisa kufika siku ya leo. Leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka wa 2018. Kwa neema ya Bwana tumemaliza mwezi. Sio kwa nguvu zetu, sio kwa uweza wetu, hapana, ni kwa neema. Na kesho tunaanza tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka wa 2018. Kwa kweli tunamshukuru. Wapendwa, mwezi huu ambao unakuja, tunatamani uwe mwezi wa kumrudishia Bwana utukufu, wa kumsifu Bwana kwa matendo yake makubwa, wa kumuhimidi Bwana, wa kumwabudu, wa kumshangilia sana kabisa, wa kushangilia utukufu wake. Oh, ninatamani ndugu zangu, mjiunge pamoja na mimi tumsifu Bwana. Mjiunge pamoja na mimi tumrudishie Bwana utukufu ulio wake. Na mbele ya kuanza kipindi hicho, ningetamani kuwaambia waimbaji wenzangu, watungaji wenzangu, munichukulie. Na wasikilizaji wapendwa, nanyi munichukulie, sababu muda huu wa kumsifu Bwana, mara nitaimba kwa lugha mbalimbali, na lugha mbalimbali sizijui vizuri. Mara naweza nikaimba katika Kifaransa, katika Kiingereza, katika Kiswahili sawa, nasema Kiswahili ya Kongo sawa, katika Kibembe, katika Mashi, katika Kinyarwanda, katika lugha yoyote ile, hata katika Lingala. Naomba munichukulie, sababu ni malugha ambazo sizijui kabisa zote kwa kama zilivyo, lakini kwa kumsifu Bwana nitaimba kweli. Nitaimba kweli. Nikifanya makosa, ma mistake, mafaute ya orthographe ya nini, munichukulie tu ndugu zangu, munichukulie tu. Tuingie katika kumsifu Bwana. Hii mwezi nitamsifu Bwana kweli. Nijue lugha nisijue, nijue kuisema vizuri nisijue, nitamsifu Bwana. Kwa hiyo munichukulie wapendwa. Mjiunge pamoja nami tumsifu huyu Mungu aliyetupenda. Tumsifu huyu Mungu aliyetuumba. Tumsifu huyu Mungu aliyetupatia uhai. Tumsifu huyu Mungu aliyetununua kwa damu ya bei ghali. Tumtukuze maana anastahili. Mungu wetu anastahili kupokea utukufu, kupokea uweza, kupokea heshima, mamlaka, miujiza, ishara, maajabu makuu ni vya Bwana wa majeshi. Kwa hiyo niko nasikia moyo wangu unafurika sana na nyimbo za sifa. Moyo wangu unafurika sana na nyimbo za shukrani. Hallelujah. Glory my Lord Jesus. Asante Bwana. Hallelujah. Asante Yesu. Ndio wapendwa, tujiunge pamoja tumsifu Mungu. Tangu tuzaliwe na mpaka leo iko Ebeneza. Iko Ebeneza katika maisha yetu. Ukumbuke mahali Bwana amekutoa na mahali amekufikisha. Ukumbuke vitu umevipitia katika maisha yako. Kumbuka majaribu, kumbuka vita, kumbuka maji mengi, kumbuka furaha, kumbuka baraka, kumbuka. Amekutoa mavumbini, amekuketisha na wakuu. Ameandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Anakuvika vazi la heshima, akakuondolea vazi la aibu. Anakuponya magonjwa yako. Anajibu mahitaji yako. Anatimiza ahadi zake. Haleluya. Amekuwa mwaminifu kwa neno lake. Anakufariji unapolia. Anakutia nguvu unapochoka.
Anakuhimiza katika safari, anasamehe dhambi zako na makosa yako. Hakuna kama Mungu wetu. Hakuna kama Mungu wetu. Kwa hiyo, kwa kuanza kipindi hiki cha sifa na maabudu, nitaimba wimbo mmoja ya watungaji na waza wa Tanzania. Tanzania, Mungu aibariki. Napenda Tanzania sana. Napenda nyimbo fulani za waimbaji fulani katika nchi ya Tanzania, hata kama sijafika hapo. Mungu abariki Tanzania kabisa, na abariki mataifa yote. Kwa hiyo ni wimbo kama vile nimesema sijui vizuri, lakini nitaimba. Wapendwa, ninapoongeza, ninapopunguza, ninapoimba yengine isiyokuwa kama vile watungaji walivyotunga, munichukulie sana, sababu hakika nitamsifu Mungu wangu, nitamtukuza sana. Kama vile Lea alisemaka, cette fois-ci, mara hiyo, mara hiyo nitamsifu Bwana, mara hiyo nitamtukuza Bwana, mara hiyo, haleluya, iwe nini iwe nini, nitamsifu Bwana, nitamsifu Bwana. Mwezi wa 12, mwezi wa Bwana uliokubaliwa, mwezi wa shangwe, mwezi wa furaha, mwezi wa Bwana. Hii mwezi wa 12 ni mwezi wa Bwana. Kwa hiyo kwa mwezi wa Bwana tutamrudishia sifa zilizo zake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, twazirudisha shukurani nyingi kutufikisha siku hii ya leo, ambapo tumeifikia mwisho wa mwezi. Kwa ulinzi wako Baba tumefika salama, tukiwa bado tungali hai ni furaha, tukikumbuka siku zile zilizopita, twayakumbuka matukio mengi duniani, mizozo mingi, vita, njaa huku na huko, na watu wengi hupoteza maisha yao. Si tuliojaliwa kufika siku hii, tumupe Mungu utukufu, haleluya. Mungu Baba, pokea shukurani zetu, twaombea mwezi ujao uwe wa baraka. Mungu Baba, pokea shukurani zetu, twaombea siku zijazo ziwe za baraka. Uamsho makanisani, wenye dhambi na waokoke. Mungu Baba, pokea shukurani zetu, twaombea siku zijazo ziwe za baraka. Mungu Baba, pokea shukurani zetu, twaombea mwezi ujao uwe wa baraka. Uamsho makanisani, wenye dhambi na waokoke. Ingawa sisi leo hii twatoa shukrani zetu, kuna ndugu zetu hawakuweza kufika siku ya leo, tayari wameshafariki, wametutangulia. Ni furaha kwa wale wote waliomuamini Yesu, roho zao sasa zimepumzika paradiso, wakisubiri siku ile ya mwisho wavikwe taji. Sisi tulio hai, tuliosalia, tumeketi tayari kumlaki Mwokozi. Hatujui ni muda gani uliobaki kuja Bwana kuchukua kanisa lake kwenda mbinguni. Hivyo tusimame imara tukimungoja Bwana. Hivyo Imara tukimungoja Bwana. Ndugu yangu wewe uliye nehemishwa kufika siku hii, kama hujaokoka, tengeneza maisha yako mudani huu. Karibu sasa kanisa litanyakuliwa. Tengeneza maisha yako mudani huu. Karibu sasa kanisa litanyakuliwa.